Na tayari mwanamama ambaye anahudumu kwenye komedia Tanzania, comedian ambaye anaaminika na anafanya vizuri muda wote. Tuko naye hapa. Wanamuita wenyewe jina lake amejiita kutokana na ngozi yake. Hebu taja jina lako.
Black Pass.
Anaitwa Black Pass. Pole kwanza kwa msiba.
Asante, pole ya wote.
Asante pia. Black Pass, labda vile ambavyo
Kiukweli mimi marehemu hakuwa mtu wangu wa karibu sana kusema kwamba ninamjua zaidi, hapana. Naelewa tu ni msanii mwenzangu na tulikuwa tunakutana kwenye harakati tofauti tofauti. Sikuwahi kuwa na ukaribu naye sana, lakini kwa uchache ambao naweza nikasema kulingana na nilivyokuwa nikikutana naye mara chache, alikuwa mtu mzuri, mtu mwema.
Na mara ya mwisho kama mlikuwa mmekutana ilikuwa wapi, na kama mlizungumza ilikuwaje?
Mara ya mwisho tulisafiri wote, tulikuwa tunaelekea Singida, kuna movie ilikuwa inazinduliwa, tukawa tumeitwa huko. Kwa hiyo tulisafiri pamoja na pia tukarudi wote pamoja. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana naye.
Na hali ilikuwaje ya usafiri kwenye gari, labda alikuwa ni mtu wa namna gani?
Muda mwingi alikuwa anasali na anaongea maneno ya Mungu. Yeah.
Na kama alikuwa anazungumza alikuwa anawaambia nini baada ya kuwa anasali kama ipo?
Alikuwa asemi sana. Yeah.
Na ni tamthilia yake ipi au movie yake ipi ambayo ulikuwa ukiipenda wewe kama wewe, kwa sababu marehemu alianza before kazi kuliko wewe?
Kuna, sikumbuki jina, lakini kuna movie moja alicheza na Mzee Masinde. Walikuwa wanaishi maisha ya kimaskini. Ye, mume wake alikuwa Mzee Masinde pamoja na tamthilia ya Uba. Hizo ndo kazi zake ambazo nimewahi kuzipenda sana.
Labda una kitu gani cha kuzungumza kwenye vyombo vya habari juu ya msiba huu na taarifa yenyewe jinsi ambavyo uliipata, uliipataje?
Taarifa nilivyoipata nimeona kwenye mitandao ya kijamii ikiwa imepostiwa, na kiukweli kifo, tunasema kifo ni fumbo. Hakuna anayejua siku wala saa ya kuondoka kwake, wala mtu ataondoka lini wala wakati gani. Kwa hiyo kifo kinatukumbusha sisi binadamu kujiweka tayari muda wote. Kifo kinatukumbusha kutenda mambo mema na pia tumrudie Mungu, kwa sababu hatujui tunaondoka muda gani, tutaondoka katika hali gani na katika namna gani. Kwa hiyo tujiandae, tutende yaliyokuwa mema, kwa sababu kifo kinakuja wakati wowote. Unaweza usiumwe na ukafa. Uwe maskini utakufa, uwe tajiri hata uwe bilionea kiasi gani, siku yako ikifika utakufa tu. Uwe tajiri uwe maskini utalala kwenye mchanga. Haijalishi wewe ni nani, lakini udongo ni, yani wewe ni chakula cha udongo. Siku yako ikifika utaondoka tu. Kwa hiyo kifo kinatufundisha mambo mengi. Tunahuzunika, tunaumia kwa sababu tumempenda, tumemzoea, lakini Mungu amevuna zao lake katika shamba lake. Tunamshukuru kwa yote.
Pole sana.
Asante.